Vocational Training Center. Mkurugenzi ni Jonas Bigae Mhati. New Vision Driving School ni kituo cha kufundishia madereva walio bora na umahiri barabarani, wanaoweza kuilinda jamii na mali zake dhidi ya ajali. Tunaumia kwa madereva kwa kutokuwa makini.
Yeah, okay, yeah.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Yes. Nipo na madamu hapa, yeye ambaye atajitambulisha mwenyewe anaitwa nani na anatokea wapi na haswa nini kikubwa ambacho tupo nacho siku ya leo. Karibu sana madam.
Asante. Kwa majina naitwa Eleonora Marisiani, ni secretary pia ni mkufunzi wa New Vision VTC Driving School tawi la Magomeni Usalama.
Naam. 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 Magomeni hawajambo.
Hawajambo, wako poa?
Wako poa? Wanafunzi wanasemaje kwanza tuanze hapo.
Kwa kweli nachoshukuru wanafunzi hawana usemi, hawajambo.
Naam. Naam. Madamu Eleonora, wewe kwa tasnia hii ya ufundishaji wa udereva mpaka sasa una kipindi cha muda gani?
Tangia nianze hii kazi na tangia 2019.
Naam. Tangu 2019 upo kwenye hii taaluma ya udereva.
Ndio.
Vipi uliingia huku kwenye udereva ilikuwa ni hope, yani passion yako toka muda mrefu au tu ulijikuta kwenye hii tasnia unafanya udereva na nini usekretari, au mwenyewe toka ukiwa mdogo ilikuwa ni dream yako kwamba one day nifanye mambo yanayohusiana na udereva?
Nilijikuta tu
Yes.
napenda kuwa dereva, napenda kuelimisha watu kuhusu usalama wa barabarani, kuhusu yani kutumia jinsi ya kutumia vyombo vya moto barabarani.
Naam. Naam. Yaani ulipenda tu, ulikuta, uliona changamoto gani haswa hapo mpaka ukapenda hicho kitu? Uliona ambao madereva ambao wapo barabarani hawaendeshi vizuri, ama uliona kuna kitu wewe ukiingia utafiti afu kuna jamii utaibadilisha kwa namna moja ama nyingine?
Ndiyo, nilivyojiunga na hiki chuo cha New Vision, nikaona wao wanavyoenda, wanavyofundisha watu, na mimi nikapenda ili watu waendelee kujifunza ili kuepusha ajali barabarani.
Naam. Naam. Kumbe ulijifunza kupitia New Vision, ukajiendeleza pia, wakakuamini na hatimaye ukawa secretary, lakini pia ukawa mkufunzi pia ukawafundisha wengine.
Ndiyo, asante.
Hongera sana bwana. Yeah. Sawa sawa. Mara nyingi bila shaka umekuwa ukifundisha kupitia Sedilo. Mfumo mwingi ambao tumekuwa tukiutaja sana mtazamaji, mfumo unaitwa Sedilo. Vipi Sedilo imekuwa na utofauti gani ukilinganisha na vile ambavyo ungeingia barabarani? Tupate nayo kwa maoni kutoka kwako.
Sedilo ina umuhimu, naweza nikasema inasaidia sana
Naam. Naam, naam.
kulingana na wanafunzi, yani ile kumpokea mwanafunzi kumwanzisha kwenye sedilo ni tofauti sana na kumpeleka direct barabarani.
Naam. Mazoezi, yani kumpeleka direct kwamba akifika kwenye kujifunza kwa Sedilo ina utofauti, yani nataka utofauti huo hapo.
Yani utofauti wa kumwanzisha mwanafunzi kwenye sedilo.
Naam, naam, naam.
Kwanza kabisa mwanafunzi akianza kwenye sedilo, pale si mwanafunzi unakuta labda amekuja hajui chochote, ni lena kabisa ambaye hajui.
Naam. Naam. Naam.
Lakini akishaanza kwenye ile sedilo, kwanza inamjengea mpaka anaondoa uoga, anajiamini.
Naam. Naam.
Yani kwa sababu pale anafikiri kama yuko barabarani lakini sio barabarani, hata akigonga sio ajali kama ile ya barabarani.
Sio barabara. Ya barabarani.
Kwa hiyo yani ile anavyoendelea kuna nini kujifunza kwenye ile sedilo inamjengea mpaka akienda kule barabarani tayari ana kitu amesha gain kule kwenye sedilo, ambao yani akifika kule barabarani hatasumbuka, kwa sababu ukiangalia kama sedilo inasaidia mwanafunzi anaenda tayari anajua labda kama kuchange gear.
Naam. Naam. Sawa sawa.
So unajua yani pale ni manual, ile sedilo ni kama manual. Pati zote ambazo ziko kwenye gari manual zote ziko kwenye ile sedilo. Kwa hiyo mwanafunzi anatoka pale anajua kama ni kuchange gear, anajua clutch, anajua tumieje nani, balansije mafuta Na clutch hivyo.
Wewe pia umesoma New Vision VTC Driving School. Ilikuwaje kwa mara ya kwanza sasa ndo unaambiwa kwamba bwana inabidi uingie kwenye huu mtambo ujifunzie? Ilikuwaje? Hebu niambie hapo.
Kwa
Mara kwanza kuona mtambo unafanyaje? Ukuona kama mbona kama anacheza hivi au ilikuwaje?
kama
Yaani ukuona kama mbona kama anacheza ni kwa sababu kuna vyuma nyingine mwingine anaweza kusema huu mtambo mbona si kama game tu. Ilikuwaje yani kwako wewe ni first time nakutana na huu mtambo wa Sedilo?
mimi kwa kweli, kwa sababu shule nyingi hawana.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nilivyoona ile, nikaona ni kitu ambacho ni cha tofauti na shule zingine, ambayo yani ambacho kinasaidia.
Na.
Oh, mtambo unaongelea unasema mtambo, si unajua Sedilo.
Eh. Ni mtambo Teacher Big anapenda kuita mtambo.
Ehe, ndio ni mtambo kweli, unasaidia sana.
Wa kujifua huo.
Mimi niliona kwa sababu inasaidia, kwa sababu ilinijengea mpaka nimeenda barabarani, ile kusema kufundisha labda jinsi ya kuingiza gia labda namba 1, namba ngapi.
Naam. Naam. Yeah.
Mimi yani husumbuki kule barabarani.
Mm. Ilichukua muda gani wewe kuingia barabarani?
Inachukua siku 8.
Kwako wewe ilichukua muda gani? Tuanzie hapo. Wewe sasa tunazungumza, wewe ni miongoni mwa washuhuda ambao walijifunza kupitia Sedilo na tayari ukawa ni mkufunzi mzuri mpaka sasa hivi.
Mimi kama mimi
Ilichukua muda gani baada ya kujifunza Sedilo kuingia barabarani? Ilichukua muda gani?
pale yani sasa hapa mimi sijui siwezi nikakuelezea, unajua vichwa viko tofauti.
Naam. Naam.
Kuna mtu mwingine anaweza kapita kwenye ile Sedilo siku 4 tu anakuwa dereva.
Yeah.
Akienda kule barabarani gari yake anaweza tu akaendesha vizuri. Lakini siku 6 mtu anakuwa tu vizuri.
Vizuri. Kwa kweli tu ilikuchukua muda gani?
Vizuri kabisa. Mimi naweza nikasema kabisa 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 kabisa.
Kabisa, yani ukweli kutoka moyoni.
Ukweli kutoka moyoni. Siku ngapi ujue?
Eh, eh.
Siku 6.
Siku 6.
Siku 6.
Ulikuwa tayari usha master. Ulihitaji kwenda barabarani au walisema huyu anatosha kwenda barabarani?
Unaongelea kwenye Sedilo?
Yes.
Muda wa kutumia Sedilo mpaka ni Sedilo
Mimi nasema Sedilo ndio. Yaani kutoka kwenye Sedilo sasa, so ukitoka kwenye Sedilo unaingia sasa barabarani. Kwamba kwa maana kwamba tayari usha master, kumbe unalijua gari sasa. Hapa sasa hapa huyu aingie barabarani akafanya sasa real test. Yaani kwenye gari kama kawaida unaingia mtaani barabarani. Yaani wewe nilikuwa nakuuliza kwamba kwenye Sedilo wewe ilikuchukua muda gani? Tayari ukasema tayari nisha master hapa na uwezo wa kuingia barabarani hata mwenyewe. Yeah.
pale nimemasi kama siku 4.
Siku 4.
Lakini sasa nikaendelea kufanya pale pale mazoezi mpaka muda ambao wamepanga wao ukafika.
Yeah. Mm.
Siku 8.
Siku 8. Kwa lazima?
Be?
Ni lazima hata kama tayari ushafahamu gari.
Sasa si mimi nili nani?
Mm.
Si una mimi niliona bora niende kwa sababu pale.
Naam.
Yaani ujue pale, yani ile mashine Sedilo mtu anaweza yani kuna mtu mwingine anaweza kachukulia kama ni game.
Yeah. Ndio.
Si ndio?
Ndio.
Lakini ukiangalia mazoezi ambayo yako pale sio game.
Yeah. Kuna vitu vingi zaidi.
Kuna vitu vingi ambavyo ukiendelea, yani ukienda barabarani inakuwa hata haikusumbui.
Mm. Mara nyingi sasa ni umekuwa mkufunzi. Wanafunzi wa aina gani wanaokuja pale Magomeni usalama pale kwenye tawi lingine la New Vision? Wanakuwa ni wanafunzi wa namna gani wanapokutana na mashine ya Sedilo? Haswa nini wamekuwa wakizungumzia zaidi?
Yaani mwanafunzi kwanza, wateja wengi wanaokuja pale, kwa sababu mimi nimeshasema ni secretary pia ni mkufunzi.
Naam.
Wateja wengi ninaowapata pale, mtu akija kwanza nikishamuelezea jinsi ya kujiunga na kitu tunachokitumia.
Yeah. Naam. Mm.
Kwanza yani mteja mwenyewe unamuona kama anahamasika.
Mm.
Ehe. Kwa sababu anasema mimi nimeenda shule, mpaka nimekuja kuulizia hapa, kuna sehemu pia nimepitia.
Naam. Naam. Mm.
Naangalia ujue mtu mpaka alipia ada anakuwa tayari ameshafanya.
Amedhamiria.
Ehe, kwa hiyo lazima anakuwa amepitia kule kule.
Eh.
Anasema mimi sijaona hiki.
Eh.
Basi ngoja nilipie nione. Alafu kuna mtu mwingine anaweza kusema hivi, hii si kama game kweli?
Mm. Mm.
Unajua eh?
Yes.
Hii si kama game.
Eh.
Yani sasa ile ndo namwambia hamna.
Hapana.
Yaani wewe unaiona kama game lakini hii hapa ni kama nini?
Eh.
Ni mfumo wa gari manyo ambao wewe ukitumia hapa hata ukienda barabarani hutasumbuka.
Mfumo. Eh. Magari. Eh. Mm.
Tayari una idea.
Yeah, okay. Kuna mwanafunzi ambaye alishawahi kuja pale akasoma, lakini baadaye ukaona analeta wanafunzi wenzake, labda kutokana na alivyoshawishika labda na Sedilo nini, alishawahi kuleta wenzake.
Wengi.
Yeah.
Tena wateja wengi ambao mimi nawapata unakuta mtu ana nani, yani watu wananipigia tu simu.
Na. Yeah.
Mimi nimepewa namba na fulani amesoma hapo.
Yeah, ambaye ameshasoma hapo.
Ehe, labda nimepewa namba na mdogo wangu, kuna rafiki wangu amesoma hapo.
Yeah. Mm.
Hivyo.
Yeah.
Okay. Yapo mengi ya kuyafahamu mtazamaji, asubuhi ya leo, haswa zaidi tukiwa tunaangazia ni namna gani ambavyo watu wamekuwa wakihamasika na kushawishika kujiunga na New Vision VTC Driving School kwa sababu ya mashine ambayo pia tumeizungumza mara kadha, inayosaidia kukuondolea wewe uoga, inakusaidia wewe kukufanya ujiamini zaidi pale unapokuwa kwenye mafunzo, haswa ukitarajia siku za usoni kuingia barabarani, unakuwa ni mtu ambaye tayari umeshaiva ya kutosha. Madam Eleonora hapa akazungumza kwamba yeye ni miongoni pia mwanafunzi ambao wamepita New Vision, lakini baada ya kuaminiwa na uongozi kwamba tayari umeiva na unafaa pia kuwa secretary, lakini pia kuwafundisha wengine. Madam Eleonora, turudi kwako. Wewe umesoma New Vision, sasa hiyo umejenga. Hivi wewe hapo nikuulize, una tayari una experience, unaweza ukaingia barabarani ukiachana sasa na kufundisha kwa Sedilo
Ah, mimi naingia kabisa.
barabarani?
Eh.
Afu nilikwepa swali langu nilokuuliza ukiwa barabarani kwa day one unaanza kujifunza, ulivyotoka kwenye mfumo wa Sedilo kwamba ilikuwaje situation yako. Sasa nataka utupe ushuhuda hapa ili mtazamaji mwingine apate kuelewa, kwa sababu wewe ni miongoni ambao walipitia Sedilo wakajifunza, lakini hatimaye wakaingia barabarani. Ilikuwaje kwako wewe sasa? Ulianza na uoga au ulianza kufanyaje?
Amna.
Tayari ulikuwa ushaondolewa uoga?
Uoga tayari unakuwa umeshaisha kwa sababu pale yani kule pana kujengea wewe.
Yeah.
Kwa hiyo ile unaenda barabarani tayari yani unakuwa unajiamini kabisa unachokifanya, unajua unachokifanya.
Labda kingine nipende kujifunza kutoka kwako, kama ni mtu ambaye umesoma kutoka New Vision, labda ni kitu gani cha ziada ambacho pia kinatoka, yani kitu gani ambacho mimi naweza nikanufaika au mwingine mtazamaji anaweza kanufaika kutokana na kujifunza kupitia Sedilo, yani tofauti na ile ambayo unafundishwa tu labda theory afu unaingizwa moja kwa moja barabarani. Sasa sisi tuna mfumo ambao wa kuingia kwenye mtambo huko tunajifunza. Kitu gani cha tofauti ambacho mtu ananufaika na Sedilo?
Kitu ambacho nanufaika.
Ananufaika na Sedilo akifika kwenye New Vision VTC Driving School.
Kwanza mi naweza nikasema nanufaika na nini?
Naam.
Mi naona hata natumia muda mchache wa kuelewa.
Naam.
Yaani ule muda wake, yaani unakuta labda unaweza ukawa umepanga labda hivi kweli mimi nitajua gari muda gani?
Yeah.
Nitatumia muda gani kuelewa?
Naam.
Lakini yani tuseme kama New Vision tunavyotumia mtambo wa nani?
Yeah.
Huu mtambo wa Sedilo.
Naam.
Yaani unanufaika sana hata unaokoa muda wako.
Naam. Wengi wamekuwa wakishuhudia hili.
Eh, sasa kama mtu anasoma wiki mbili anakuwa tu vizuri. Anakuwa vizuri, ana drive barabarani kabisa, anajiamini,
Yeah.
anajua sheria kwa sababu ile nani ile mashine ukiangalia kuna alama za barabarani ambazo mwanafunzi yani akienda na kwa sababu kuna barabara ambazo mwanafunzi anaweza kapitishwa za alama.
Naam.
Kwa hiyo ile anavyopitishwa kwenye zile alama sasa anaendelea kujifunza. Akienda barabarani inakuwa rahisi. Kwa hiyo na zile alama anaendelea kunufaika nazo ambazo ndio sheria.
Oh. Sawa sawa. Vipi kwa maeneo ya pale usalama pale Magomeni, haswa wanafunzi ambao wamekuwa wakiwa train pale, ni wale wenyeji haswa asilia wa maeneo yale au ni watu ambao wanatoka maeneo mengi ya mbali zaidi?
Mbali zaidi.
Watu wa maeneo ya karibu hawapo?
Wapo wanajifunza lakini hata maeneo ya mbali hivyo.
Naam. Sawa sawa. Yes, naam. Labda kitu kingine ambacho nataka kujifunza kutoka kwako, mtu ambaye anatazama sasa hivi anajua Sedilo, tunajua Sedilo. Kwanza hebu ifafanue kwanza Sedilo yenyewe kwanza. Maana mtu mwingine anasema mbona mtaja Sedilo, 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 Sedilo ni nani au ni nini? Sedilo yenyewe inaitwaje yani? Kirefu chake.
Sedilo. Sedilo ni self driving instructor in a room.
Self Driving Instructor in a Room.
In a room.
Hicho ndo kirefu cha Sedilo, mtazamaji ambaye huenda unajiuliza mbona anataja Sedilo lakini Sedilo ni kitu gani? Huo ndo mfumo ambao unajifunza kwa ndani zaidi. Sedilo, nataka nijue kitu kingine pia kwamba Sedilo unapojifunza kupitia Sedilo, Sedilo yenyewe inanipa mfumo gani, labda kwamba naweza nikawa ni auto au manual. Mtu mwingine ambaye anatamani kuja kujifunza New Vision anataka kujifunza labda auto tu au manual pia, hii pia inakuwaje?
Hii Sedilo, huu mtambo ambao ni Sedilo ni mfumo wa manual.
Naam. Naam. Oh.
Ni manual Ambayo ina patrol za manual, clutch, brake, accelerator, gear lever, kila kitu ambacho kiko kwenye nini?
Eh.
Kwenye manual.
Naam.
Lakini hata kama ni manual, kuna mtu mwingine unakuta labda anataka kusoma automatic.
Naam.
Sisi tunachokifanya, tunamtrain mwanafunzi wetu mpaka ajue ile sedilo.
Mm. Naam.
Ajue kuchange gear vizuri, afanyeje.
Eh.
Akienda barabarani sasa ndo aende akaendeshe hiyo automatic. Lakini pale tayari anajua manual.
Mm. Hauoni kama mnamnufaisha pia mwanafunzi ambaye anasoma automatic lakini pia nyinyi mnafundisha kupitia manual?
Ndiyo, tunamnufaisha
Yeah. Ndio. Kwa hiyo ni miongoni mwa faida ambazo zinapatikana New Vision VTC Driving School.
kwenye hizo ndio faida ambazo zinapatikana nani New Vision. Mwanafunzi akilipia automatic lazima atajua manual kupitia ile sedilo.
Yes. Changamoto gani ambazo unapitia zaidi kwenye hiyo career yako? Naam.
Changamoto ni kidogo, naweza nikasema zipo.
Eh.
Unajua hamna ambapo panakosa nini?
Eh.
Changamoto. Kwa sababu labda changamoto kwenye ile ya kwanza unavyomuelekeza mteja amekuja, kwa sababu mimi nimeshasema ni secretary,
Naam.
nimshawishi nifanyeje alipie, kwa sababu pale pale natakiwa nimwanzishie darasa.
Naam. Naam.
Sasa ile mara ya kwanza ile umzoeshe tena, bora hata mara ya kwanza, mara ya pili aje ajue kuchange gear, ajue labda matumizi ya gear namba 1, ajue matumizi ya gear namba 2, ajue kukanyaga clutch, ajue kutumia clutch na accelerator hivyo.
Eh. Eh. Sawa sawa. Yeah. Naam. Mm. Naam.
Ndio changamoto tu basi, sioni kingine.
Hakuna wateja ambao wanatupoteza muda, tunataka kuingia barabarani sisi. Labda hakuna watu wa namna hiyo wanakuja. Mimi najua watu wengi vijana wengine wanataka tu chap chap aanze kushika gari barabarani huko. Eh.
Asa ngoja nikwambie kitu.
Naam.
Kuna mtu anaweza kaja, si ndio?
Mm.
Namuonyesha sasa sisi tunaanza hapa.
Mm.
Ujue hiki, ujue hiki, ujue hiki. Alafu ndo uende wapi?
Barabarani.
Barabarani.
Mm.
Sasa si akishaona pale yeye anaona kama ni nini?
Eh.
Kama game.
Ni kitu cha kawaida.
Kitu cha kawaida sana. Lakini akishakaa pale sasa, hata mwanzo anaweza kadauti akasema, mbona hapa nitakuwa napoteza muda? Kwa nini siende direct barabarani? Lakini nachoshukuru, nikishamuelekeza siku ya kwanza najua, kweli madam nashukuru.
Mm.
Ngoja mpaka ajue kwanza pale na yeye mwenyewe.
Eh. Kwa maana hiyo ndani ya Sedilo kule kuna yani kuna alama kila kitu ambacho kinapatikana ambako wangetembea barabarani, si ndio?
Labda
Kwa maana kwamba kuna kona, sijui kuna rough road, sijui kuna kitu gani, kote napitishwa au? Yeah.
kuna kona, kuna rough road kama mnavyosema, kuna mpaka mwanafunzi anafundishwa reverse, anafundishwa parking.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo
Miinuko. Mm.
hivyo.
Wakati wa mvua inakuwaje?
Wakati wa mvua unamwekea barabara, unamwekea barabara wakati wa mvua, anaendesha, anajifunzia kupitia hayo mazingira.
Yeah.
Kama ni usiku unamwekea.
Naam. Oh, kumbe hata usiku imo.
Hata usiku unamwekea.
Kwa usiku anaelekezwa kwamba atembelee labda mwendo kiasi gani, vitu gani vya kufanya usiku, unawasha indicator sijui nini.
Uwashe taa, ufanyeje hivyo, wanaelekezwa kila kitu.
Aha. Uko vizuri?
Asante.
Karibu sana New Vision VTC Driving School ambayo ni mafunzo bora kabisa yanayopatikana chuo pekee nchini Tanzania. New Vision VTC Driving School kuna mafunzo haya yaliyo bora kabisa kama pia Madam Eleonora anazungumza kwamba ni jinsi gani ambavyo wengi wamekuwa wakichukulia Sedilo tunaizungumza hapa kwamba labda ni kama game, lakini ukweli ni kwamba Sedilo sio kama game. Sedilo ni yenyewe imejitofautisha, ni mfumo ambao upo kama gari ambalo ungeanza siku ya kwanza kufundishwa, isipokuwa kinachofanya Sedilo iwe ni ya kipekee ni kwamba inakurahisishia wewe kuelewa gari mapema, lakini pia kukujengea pia kujiamini hata pindi ambapo utaingia barabarani, basi unakuwa na confidence ya kutosha sana. Vitu vingi ushavipata, ushajifunza kwamba hapa nikiingia kwa barabara namna hii inabidi nitumie mwendo kiasi hiki, inabidi nifanye hichi, pia nikifika sehemu ambayo watu ya zebra na nini. Kwa hiyo yapo mengi sana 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 ya kujifunza pia. Madam Eleonora, labda tuzungumze, waambie watu ambao wanapatikana Dar es Salaam na maeneo mengine, labda sehemu ambayo unapatikana wewe haswa wakitaka kupata zaidi, wanapita sehemu gani, wafika sehemu gani? Maana mwingine tunazungumza tu tunasema Magomeni, Magomeni, lakini hajui Magomeni sehemu gani. Mweke wazi pia hilo. Naam.
Magomeni usalama.
Naam.
Karibia na jengo la TLP, pale pale kituo cha polisi.
Yeah. Naam.
Kabla hata hujafika kituo cha polisi utaona mabango yetu na ofisi yetu utaiona ilipo. Hayo mabango yana namba za simu, mtu anaweza kachukua. Yaani hata kama mtu anatokea Mbezi, anatokea Kibamba, akichukua mwendo kasi anashuka pale kituoni anaona mabango yetu. Kama anatokea sijui, yani kila sehemu kwanza. Labda anatokea hii njia ya wapi? Anatokea ya mataa ya Magomeni, kama anatoka Posta, Magomeni Mapipa.
Magomeni Mapipa. Yeah.
Mtu akija akishuka tu pale, labda amepanda daladala, anashuka pale pale kituoni. Kituo cha Magomeni Usalama.
Na.
Anaona mabango yetu, pia ataona ofisi yetu ilipo karibia na jengo la TLP. Akishuka mwendo kasi, akiangalia tu kidogo kuangalia huku upande wa polisi anaona nani bango letu.
Ni jinsi gani ambavyo walimu wa New Vision imekuwa mkitoa mafunzo mpaka wengi kuwavutia sana kuja New Vision? Walimu wapoje yani?
Walimu mimi naweza nikasema wako vizuri. Wako vizuri, anafundisha vizuri.
Mbona wewe umejitenga sasa?
Tuko vizuri, tunafundisha vizuri. Yaani tunafundisha vizuri. Hivyo. Alafu kitu kingine naweza nikasema ni wakarimu.
Ni wakarimu.
Ehe, kwa sababu unaweza kukuta mtu mwingine hivi anajua anaenda hivi mtu akikosea apigwe? Ah. Kuna mtu mwingine anauliza hivyo.
Anauliza kwamba nikikosea hapa siwezi nikapigwa rula.
Au labda wamechange gear vibaya nimefanyaje? Hamna. Unaele?
Hawavunji vunji nini?
Hamna, unaelekezwa tu vizuri.
Pedo.
Wako tu vizuri.
Asante sana Madam Eleonora.
Asante.
Nashukuru sana kwa kuhudhuria kwa pamoja na mimi katika kipindi hichi maalum kabisa hapa The Judges Media. Waambie basi wadau wasisahau kusubscribe au kucomment.
Jamani, msisahau kusubscribe, pia kucomment na kushare.
Yeah. Yeah.
Karibuni sana.
Asante sana. Yes, nilikuwa na Madam Eleonora ambaye kama alivyojipambanua kwa yeye yuko tawi la Magomeni Usalama hapa jijini Dar es Salaam, na anatoa mafunzo yaliyo bora kabisa ya udereva, ikiwa haswa zaidi tunazungumzia mashine ya Sedilo au mtambo wa Sedilo ambao umekuwa ni mtambo bora kabisa kufundishia wanafunzi, na wanafunzi wengi ambao wamepita New Vision VTC Driving School hakika wamekuwa na ushuhuda mkubwa wa kutosha sana kuwapasha pia watu wengine waweze kufika. Hata wewe ambaye bado hujajifunza udereva pia unatamani kujifunza udereva, basi nipende kukualika kwamba karibu sana New Vision VTC Driving School. Kuna mafundisho yaliyo bora zaidi, utajifunza sheria na alama za barabarani kwa ufasaha, na hakika utakuwa dereva bora ambaye utakwenda kumlinda mtembea kwa miguu, utakwenda kulinda mali za watu wengine, lakini pia utakwenda mwenyewe kujinusuru na maisha yako. Kwa hiyo nikukaribishe sana uweze kujiunga. Nambari zetu za simu zinapita hapo chini unaziona, lakini pia tunapatikana kwenye mitandao yote ya kijamii, New Vision VTC Driving School kwenye Instagram, hali kadhalika Facebook tuko hivyo, na YouTube pia ni New Vision VTC Driving School. Unaweza ukawa unapitia kuona madarasa mbalimbali ambayo yanaendelea, watu wanaendelea kujifunza, na wewe pia unaweza ukawa unadonoa donoa baadhi ya vitu ambavyo vinapatikana pale, hususan ukizingatia kwamba sisi darasa huwa linapatikana kila siku ya Jumamosi pale Lumumba Primary School. Kila siku watu wanajifunza pale sheria za barabarani, nini kizingatiwe, na mwisho wa siku wanakuwa madereva ambao ni wa kuigwa na ni mfano mzuri sana pia. Nikushukuru sana ambaye umekuwa pamoja na sisi kwa wakati wote. Endelea pia kutufuatilia kwenye vipindi vingine. Mimi naitwa Moses Kimwaga. Bye bye.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro, Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 07548470 04. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.